Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana Ismail Bashir, kwa jina anaitwa Ismail Bashir, mwanafunzi katika chuo cha Darul Ulum kinachopatikana Ipogolo. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Napenda kutanguliza kwa kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala, vile vile na kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kiongozi wa umma huu ambaye tunamtakia rehma na amani za Allah ziwe juu yake. Ningependa kuanza muhtasari wangu kwa kuuliza, ewe ndugu mpenzi mtazamaji, umejiandaa vipi na mwezi mtukufu wa Ramadhan? Tunafahamu mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi ambao una kheri mbalimbali, una kheri nyingi sana. Nikuulize wewe, umejiandaa vipi? Ima mimi swali hilo ukiniuliza kwa upande wangu, nitakuelezea ni mwezi ambao nimejiandaa na insha Allah natarajia kwa uwezo wa Allah nifanye mengi yalokuwa makubwa. Manake tunatarajia katika miezi hii mitukufu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi tunapata Lailatul Qadr, tunapata makumi mbalimbali yenye maghfira ambazo zinapatikana kama rehma kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile tunajua ni mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshusha kitabu chake kitukufu Shahrul Quran, tunauita mwezi wa Quran, maanake ni mwezi ambao umeshuka kitabu kitukufu cha Quran katika usiku wa Lailatul Qadr. Kwa hiyo unakuta ni kheri nyingi mbalimbali zinapatikana katika mwezi huu. Hivyo ukiniuliza mimi ni vipi nimejiandaa, nitakwambia nimejiandaa kuswali swala mbalimbali, kufunga kwanza kama ilivyokuwa sheria na ni hukumu tumeshapitishiwa ya kufunga mwezi mtukufu wote wa Ramadhan. Insha Allah ni kheri kwangu mimi kutekeleza faradhi hiyo ambayo amenifaradhishia mimi Mola wangu kama alivyothibitisha katika kitabu chake kitukufu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, Allah anatuita kwa sifa ya imani, ametufaradhishieni sisi kufunga kama ilivyokuwa kabla yetu sisi. Bimaana unakuta hata nyuma zilizotangulia kabla yetu sisi walikuwa wakifanya ibada hii tukufu ya kufunga. Kwa hiyo unaona ina umuhimu kiasi gani ndugu zangu katika imani. Hivyo wewe ndugu yangu katika imani, na kushauri na nakupendezeshea kwako wewe uwe ni mwenye kuitekeleza faradhi hii kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na iwe ni athari kwako wewe hata baada ya kuondoka mwezi huu ambao tunauelekea, na siku sio nyingi tutakuwa ndani yake kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo mwezi wa Ramadhan usiwe ni mwezi ambao kwamba unakuja na unatuacha vile tulivyokuwa kabla. Huo ni mwezi ambao ukija unatuachia athari ambayo athari hiyo unabaki nayo mpaka inapofika tamati yako Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokuita katika rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, naomba tujiandae na mwezi huu mtukufu, tuingie kwa usalama na utuachie athari ambayo tutadumu nayo ila yaumil qiyama. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa ilahuna, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.